Go, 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 go.
Inakuwaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Pwani News Africa, kituo nambari moja mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri kwenye safu tofauti tofauti, ikiwemo safu ya burudani, siasa, michezoni na mengi zaidi ambayo yanajiri ndani ya Afrika, East Africa na dunia nzima. Leo ndani ya Pwani News burudani, ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na mziki kiasi, tuweze kuingia kituo cha Tanzania kule, tuweze kuona ni kipi ambacho kinakuwa kinafanyika ndani ya safu ya burudani. Ni kwamba siku ya jana ni siku ambayo Waislamu wengi dunia nzima waliweza kuanza mfungo wao wa siku ya Ramadhani, na kuna jambo ambalo liliweza kufanyika siku ya jana ambalo katika safu ya burudani liliweza kufanyika siku ya jana, na hii ni kuweza kumuhusisha msanii Diamond Platnumz na Harmonize ambaye siku ya jana waliweza kukutana ana kwa ana, ambapo baada ya kuweza kualikwa katika sherehe ya iftar katika ikulu ya rais wa nchini Tanzania ambaye ni Mama Samia Suluhu. Na ni kwamba siku hiyo ya jana kama kawaida pale basi Diamond na Harmonize waliweza kukutana ana kwa ana. Hii iliweza kudhihirika tu baada ya video fulani ambao iliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiaminika kwamba video hiyo iliweza kurekodiwa na Mwijaku, na hii basi iliweza kuonyesha kwamba Harmonize alipoingia katika hafla ile aliweza kuzunguka kuweza kusalimia kila mmoja, lakini baadaye akaweza pia kumfikia Diamond Platnumz pale ambaye alikuwa ameketi, na baadaye ikaonekana kwamba basi waliweza kukumbatiana huku kila mmoja akiwa na tabasamu moyoni. Hii basi ni ishara kwamba wasanii hao wawili kwa sasa huenda ikawa tofauti zao zikawa ndio mwisho. Na ukumbuke kwamba basi tofauti zao kati ya wasanii hawa wawili iliweza kutokea mwaka wa 2018 ambapo Harmonize aliweza kujitoa rasmi katika lebo ya WCB ambao ni lebo ambayo iliweza kumlea toka hajaweza kujulikana kwenye mziki hadi akaingia kujulikana kwenye mziki. Na ukumbuke kwamba basi tokea hapo alipoweza kutoka katika lebo ya WCB, hakuna uhusiano mzuri ambao umeweza kuonekana kati ya nguli hao wawili ambao kila mmoja ana uwezo wake kivyake. Na ni kwamba ukumbuke kwamba katika hafla hiyo ni hafla ambayo iliweza kuunganisha wasanii hao wawili, na ukumbuke kwamba pia mwaka jana katika hafla hiyo ambayo pia iliweza kufanyika katika ikulu hiyo, waliweza kuonekana Diamond na Harmonize wakiwa pamoja baada ya kualikwa na rais wa nchini humo. Aidha basi inasemekana kwamba wawili wao waliweza kuzungumza mengi hivi kwamba kuweza kuahidi mashabiki kwamba huenda kwa sasa wakawa wataweza kuachia kazi zao pamoja. Kumbuka kwamba pia kuna mahojiano fulani ambao Harmonize aliweza kufanyiwa wiki iliyopita, na hii iliweza baadaye basi Harmonize aliweza kusema kwamba yupo tayari kufanya kazi na msanii yoyote wa nchini Tanzania, hivi kwamba kuweza kuulizwa je, ana uwezo wa kufanya kazi na Diamond Platnumz, na hivyo basi Harmonize aliweza kudhihirisha akisema kwamba ana uwezo wa kufanya kazi naye kwani hana beef na yeye. Na ni kwamba basi inasemekana kwamba pia basi wawili wao siku ya jana waliweza kushare pale iftar pamoja na kuweza kusherehekea na kuongea mengi zaidi na zaidi. Hiyo ndio story ambayo nimeweza kuandalia hapa ndani ya Pwani News burudani siku hii ya leo. Hakikisha kwamba kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa pale tuna mengi zaidi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuyapokea. Maanake hapa tunakupatia umbea ambao unakuwa unajiri na tunakupatia hapo moja kwa moja. Mimi sio mwingine bali naitwa Presenter Mwarandu, na kama ni mara yako ya kwanza kukumbusha tu, make sure that kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa pale tuna mengi zaidi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kujipakulia, au sio bane? Nawapenda nyote.